Jua kwamba maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo.
Naona unafanya usafi mama. Niambie.
Poa.
Ujue siku ile sikuongea na wewe. Kuna vitu nataka tuvizungumze hapa mke wangu. Ni kwa nini ulikaa kimya sana kuniambia kama ulikuwa na ujauzito? Mbona kimya?
Nisamehe mume wangu.
Kwa kipi sasa? Nikusamehe.
Mimba niliyokuwa nayo ilikuwa sio yako.
Unasema? Shadia. Ujue sikuelewi. Umechanganyikiwa wewe? Unakosa nini? Uelewi mimi na wewe tumetoka wapi?
Nisamehe mume wangu.
Na kama ulikuwa sio kwa nani? Ulikuwa nani?
Ilikuwa ya Johnny.
Johnny?
Maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko.
Halo Eliki, uko wapi?
Nipo kazini saizi mpenzi.
Upo kazini?
Ndiyo.
Samani Eliki, naombi moja kwako.
Lipi hilo tena mpenzi?
Naomba tuonane nyumbani kwako leo.
Ah, Sara. Si upo kazini sasa hivi mpenzi?
Najua. Naomba uniachie hilo jambo mimi.
Ah, okay. Basi sawa. Nipe kama nusu saa hivi. Nitajitahidi utanikuta nyumbani. Sawa?
Sawa, asante.
Okay my dear. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, baadaye.
Johnny ni nani?
Yule muuza mitumba.
Shadia.
Abe.
Kupenda kote huku kweli umeamua kunivua nguo? Hivi kwa nini umeshindwa kujitambua wewe? Unaletea mambo ya kipumbavu humu ndani?
Hapana mume wangu, naomba unisamehe.
Tatizo nini? Hivi kwa nini hivi ukumbuki mimi na wewe tumetoka wapi? Eh?
Nisamehe.
Huyu naye atakuwa ameenda wapi? Sala! Sala! Mungu wangu.
Shenko! Shenko!
Ndugu yangu.
Bwana Shenko, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mimi nakuona leo kama huko sawa.
Ni kweli siko sawa ndugu yangu, na matatizo.
Shenko, ni nini tatizo?
Na kuomba tukaongelee ofisini kwako.
Sawa, na mimi nimetoka zangu hapo chini, kuna vitu fulani nilikuwa nimeenda kuvichukua, lakini sio kesi. Ni matatizo gani yanakufanya uzungumze peke yako njia nzima kama chizi?
Unavyoniona hivi, amini na matatizo ndugu yangu. We damu yangu ndugu yangu.
Hayo matatizo sina pa kuyapeleka. Wewe ni ndugu yangu zaidi ya ndugu yangu.
Okay, anyway, fanya hivi, twende tukatulie ofisini tukazungumze.
Sijui mtoto atakuwa ameenda wapi. Si atakuwa ameenda kwa huyo mpuzi wake. Ngoja.
Ndiyo rafiki yangu. Cha kushangaza zaidi, nilimuuliza akaniambia ujauzito aliokuwa nao ulikuwa sio wangu.
Sio wa kwako? Sasa kama sio wa kwako, ni wa nani?
Alidai ni wa John, muuza mitumba.
Muuza mitumba?
Ndiyo, unamfahamu?
Ah, hapana, simfahamu. Ningekuwa ninamfahamu ningekwambia.
Sasa nakuomba ndugu yangu, nisaidie kwa hili. Nisaidie huyu jamaa nimpate. Hata nimfahamu kwa sura tu.
Ondoa shaka, ondoa shaka, kwa sababu ili swala najua jinsi linavyouma. Najua maumivu ya mapenzi, hasa kwa mtu uliyeoa. Mke wako, uchezee mke wako, najua jinsi gani inaumiza.
Inaniuma, amenifelisha pakubwa, anashinda kufanya kazi zangu. Alafu isitoshe shemeji yako nilikuwa namuamini sana.
Kwa kuwa umelifikisha kwa mtu sahihi na wakati sahihi, mimi nakuahidi sitakaa nivumilie mateso ya hii. Nitakufikishia mapema sana,
Nakuamini sana zaidi ya sana, na wewe ni ndugu yangu, damu yangu. Jitahidi.
nakuahidi.
Mimi nitavua urasta, si unajua? Hili swala ni baya sana. Tusifike mbali.
Unapenda kuchezea nywele zangu?
Unajua kwa nini? Kwa sababu nywele zako ni nzuri sana.
Kama midevu yako. Midevu migumu kastili wa.
Alafu wewe ni mzuri sana.
Odi. Odi humu ndani.
Ngoja.
Wenyewe.
Shikamoo shangazi.
Sihitaji salamu yako. Naomba unitie Sala humo ndani.
Shangazi, Sala humu hayumo.
Usinichefue. Hayupo wakati umevaa kitenge changu.
Ah, shangazi, ngoja yumo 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 yumo.
Na mazoea yameanza lini ya kukaa mnapeana peana vitenge vyangu na kuvaliana? Eh?
Sala unaitwa na shangazi.
Haraka niitao, nataka niingie mwenyewe humu ndani. Ala! Sala mwanangu, una akili kweli? Unatoroka kazini unakimbilia kwa huyo kijana asiyekuwa na maana yoyote katika maisha yako. Unapendeza kwa sababu ya genge la shangazi. Huyu atakuchezea chezea na kukuacha tu. Naomba ufunguo. Nipe ufunguo.
Huyu jamaa sasa kama hayupo ina maana atakuwa ameenda wapi? Dukani hayupo, hapa hayupo. Nitampataje? Na kulingana na ugumu wa hii habari ni lazima nimuone. Asije akakutana na yule bwana akafanyiwa kitu kibaya ambacho atakuwa ameenda wapi?
Eliki, mimi nakwambia nimechoka, nimechoka, nimechoka kila siku maneno hayo hayo.
Nisikilize Sara, nisikilize tafadhali, nisikilize.
Sitaki Eliki. Nimeshakwambia nimechoka, sitaki Eliki.
Maisha fumbo, fumbo, penzi misukosuko. Maisha fumbo, fumbo, penzi misuko.
Hivyo ni mwanaume aina gani usielewa? Kila siku tunazungumza jambo hilo hilo, kwani hutaki kunielewa? Kama hutaki niambie mimi nijue basi.
Please Sara, mbona uko hivyo? Naomba unielewe, hili swala nitalifikisha muda sio mrefu kwa shangazi. Mambo atakuwa sawa, Yaani wewe ni mke wangu wa baadaye.
Eliki, kila siku ni hivyo hivyo unasema, lakini bado hufanyi unavyotakiwa. Nimechoka kutokana na shangazi, niambie nijue.
Hapana, hata mimi sipendi kuwa hivyo. Haya mapenzi ya kuibaiba mimi siyapendi. Sara, nisikilize mimi. Yaani usiniwazie mabaya. Niamini, nakupenda sana. Wewe ni mke wangu wa maisha yangu. Usiwe na wasiwasi, haya mambo yatakuwa sawa tu muda sio mrefu.
Basi naomba ufanye hivyo.
Na kwato kama kope na macho, wewe ndo tiba ya roho, kwako siwezi litaya. Ilela ya kimoko matandu tandu ukoko, nifikishe mawenzi kibo, nizidi kupagawa. Ningelikuwa samaki nimeshazama kwa bahari, hata walete chambo siwezi na sango, uwe kwangu ndo sadali.
Lambert, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Niambie mwanangu mwenyewe.
Poa, mambo nini?
Mambo vipi?
Tuko bwana hapa kidogo, nasaidia saidia kidogo shemeji yako.
Naona Lambert.
Tumwaishinganishe kidogo kakiatu kake apendeze, eh?
Hata mimi naona.
Ukiwa na wanawake wanatakiwa kuwajali. Haya ndio mapenzi mubashara.
Unamng'arishia ng'arishia viatu hivi.
Apendeze unajua? Na mama hao wanafanya shughuli nyingi.
Kweli dunia hii inaenda kasi sana.
Tena naenda kasi, naenda wapi dunia?
Hivi ni wewe kweli ndugu yangu Lambert?
Acha basi masiara.
Ni wewe kweli?
Unamwona nani tena hapo?
Shemeji upo?
Mimi yuko ndani amepumzika hapo.
Sasa
Chovu, anachoka pilika pilika.
maana yangu ni kwamba hii hatua uliofika Bwana Lambert sio hatua ya kufika wewe. Bwana Lambert, wewe sio kufanya shughuli hizi za mwanamke. Wewe ndugu yangu sio kufuafua haya malapalapa haya maviatu. Unatuzalilisha sisi wanaume. Sisi jamaa zako tunaficha wapi sura zetu kwa wewe kufanya hivyo?
Asa unaweza kunifundisha jinsi ya kuishi na mke wangu? Tuheshimiane. Jua ndio maana wake zenu wanawakimbia kila siku. Hamjui jinsi ya kukaa na wanawake. Na kuaibisha kwa kipi? Hii ni ndoa yako.
Haya sio mapenzi haya. Mwana kulikorogeshwa, mwana kulinywa. Umelinywa wewe, umelinywa.
Kama nimeninywa si ni mimi au? Unapokuja hapo kwa wakati mwingine, njoo na hoja ya msingi. Mke wangu mwenyewe yuko humu ndani. Hakikusikia? Hakikusikia wewe.
Haya, haya, anyway.
Akikusikia.
Sawa, haya. Mimi sikujia haya. Haya mengine hayanihusu.
Naona siku hizi umeshakuwa mwalimu wa kuwa unafundisha ndoa za watu.
Hapana.
Ha?
Hapana, umenielewa tofauti.
Hivi yako yamekushinda, yangu utaweza? Mfuko uliomshinda fisi. Mbwa wewe, utauweza?
Ina maana huyu ni fisi.
Hivi wewe unakosa na kazi za kufanya au unaona nikuletee nguo ufue? Sema nikuletee na wewe nguo ufue. Umekosa kazi bwana? Na wewe unakalia kuona unasikiliza tu umbea. Eh? Kazi nilizokuachia humu ndani umeshazifanya wewe?
Nimemaliza kufua nguo. Hapa naona na viatu vyako. Hayo mambo mengine huyu ndo anakuja kuingilia kuchonganisha ndoa yetu. Wewe nenda tu bwana, tuache mimi na mke wangu tunajua tunavyoishi.
Nishakukataza. Sitaki mazoea na watu wajinga kama hawa. Muone kwanza. Alafu nikukumbushe, hii Njia uliyotokezea hiyo hiyo. Kamata vindago zako uondoke.
Naomba utoke nyumbani kwangu.
Lambert, unaona mpaka napoteza. Namtafuta sana.
Umbea huo.
Issue nilikuwa namtafuta John, lakini bana tushaharibu, lakini zingatia nilichokwambia ndugu yangu.
Uende kwangu.
Demwe.
Ah ah.
Bye bwana.
Nama mashemeji wajinga wapumbavu kama nyinyi.
Lambert.
Mnaharibu tu ndoa za watu, ndoa za watu.
Wananitisha sidhani
Za kweli zinawashinda huko majumbani kwenu.
Lambert.
msiba nilivochana nywele wakanichoma mwiba, lulu ikazima kidogo mchana saa 6, na wakafunga milango na madirisha, kanifanya picha kinyago usiku saa 9, uchumi ukashuka, mawazo nikawa najificha.
Sitochoka kupambana, nitamuomba Rabana azidi kunipa sana, maana nishajua kwamba maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko.
Mara ho wanataka ndoa, mara ho nsije nikaboa, mara ho wataniondoa maisha yangu. Hawajui kwamba maisha na pumzi, uhai wa dunia natoa manani, tusijefanya tuchukiane, tukeshe viringeni. Lulu ikazima kidogo mchana saa 6, na wakafunga milango na madirisha, kanifanya picha kinyago usiku saa 9, uchumi ukashuka, mawazo nikawa najificha.
Sitochoka kupambana, nitamuomba Rabana azidi kunipa sana, maana nishajua kwamba maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko.
Yo, Ten Rich is back again.